Wakati ule Yesu akitoka ndani ya kaburi, neno la Mungu husema ya kwamba malaika waliposhuka pale, wale walikuwa wanachunga kaburi walianguka na walishtukia mwana wa Mungu ashatolewa. Hivyo ndivyo itatendeka kwa adui wako. Hata jua ukibarikiwa, hata jua ukiinuliwa, hatashtukia una drive, atashtukia una nyumba yako, atashtukia umeinuliwa, atashtukia umebarikiwa. Siyo neema itawale juu yako. Na tabiria hiyo roho iliyosimamishwa juu yako kuzuia mafanikio ikutane na moto, iachane baraka zako, iachane na biashara yako, iachane na kuinuliwa kwako, in the name of Jesus. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanainuliwa kuanzia leo. Yesu akaniambia kwamba kuna ufufuo wa kipekee, kuna ufufuo wa baraka zako, kuna ufufuo wa ndoa yako. Umetafuta watoto umekosa, kuna ufufuo wa watoto wako. Umetafuta pesa haionekani, kuna ufufuo wa pesa yako. Haleluya! Supate hii pesa, supate hizi baraka, si anga ifunguke, si Yesu atende kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maroho yalijinua yakakamata masomo ya watoto yakawekwa chini ya ardhi na ikawekelewa mawe. Yesu anasema ya kwamba watashtukia watoto wako wamefanya mtihani, wamepita mtihani, wameenda mpaka ng'ambo, wamesoma mpaka mahali wanataka. Shangilia Yesu kwa makofi.